Okay, leo nitafundisha pia jinsi ya kuweza kutoa plagiarism kupitia Bypass GPT. Okay, hatua ya kwanza basi tutaenda kuandaa kazi yetu ChatGPT. Yes. What are the causes of malaria? Now tunaipata hapa essay yetu, tunaigenerate kupitia ChatGPT. Yes, kama unavyoona. Tukishakusha kugenerate sasa tunaenda kuicopy. Okay, utaingia uwanja wa Google utaandika Bypass GPT. Ukishakusha kuandika Bypass GPT, hii hapa ya kwanza ipo, lakini ina limit ya maneno 150. Sasa ili uweze kufika huku kuweza kupunguza artificial intelligence katika kazi yako, unaweza ukashuka moja kwa moja. Hii hapa ya pili imeandikwa ChatGPT, but chini link inaeleza Bypass GPT. Utafungua. Ukishakwisha kufungua Bypass GPT artificial intelligence detection, utaweza kupaste kazi yako. Ukishakwisha kupaste kazi yako ulio copy kutoka ChatGPT, uta i-upload ili kuweza kuchakatwa sasa. Okay. Nitakuja kwenye artificial intelligence detector. Mfano tunachagua kutumia Zero GPT. Nakuja hapa na paste text yangu. Kama unavyoona. Yes. Nikishakusha kupaste text yangu, ninakuja kudetect level of plagiarism hapa. Okay, unaangalia your text is human written, 0% artificial intelligence. Ina maana artificial intelligence haijachangia kwa pasenti yoyote hapo. So kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kuhumanize text yako.